For the public consumption. Gen Man is here.
Ni mwezi Mei mwaka 2023, Ben Affleck pamoja na Jennifer Lopez waliingia mfukoni na kutumia kiasi cha fedha dola milioni 60 kununua mjengo huu wa kifahari uliopoko Beverly Hills, California nchini Marekani. And imekuwa reported weekend iliyopita kuwa wawili hawa kwa sasa wanauuza mjengo huu toka dola milioni 60 ambazo waliununua, lakini kwa sasa wanauza kwa kiasi cha fedha dola milioni 65, na hii ni miongoni mwa zile signs ya kuwa wawili hawa huenda wakaachana muda wote, licha kuwa hivi karibuni wamejaribu sana kuonekana kuwa pamoja na kuzizima zile fununu kuwa hawako sawa, yani wanajaribu tu kureconcile, lakini kila mmoja ni kama anataka kumove on kwa mwenzake. TMZ wamedai ya kuwa tayari wamekwisha kupata broker kupitia moja agency ambao wanahusiana na masuala ya kupiga mnada mijengo ya kifahari, anaitwa Santiago Arana, na tayari siku za hivi karibuni ameanza kuonekana akiwa na watu ambao anaonesha mandhari ya mjengo huo. Huku upande wa Jennifer Lopez imeelezwa tayari ameanza kutafuta mjengo mwingine kwenye maeneo hayo hayo ya Beverly Hills. Mpaka sasa bado hajapata mteja kwa ajili ya kununua mjengo huu, lakini imeelezwa kiasi cha fedha dola milioni 65 ambacho wanaopiga mnada mjengo huu ni kama itakuwa loss kwa upande wao, kwa sababu walitumia kiasi cha fedha dola milioni 60 kununua, lakini dola milioni 65 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 171. Kiasi hiki ni mjumuisho wa kiasi cha fedha ambacho atapaswa kulipwa broker anayehusiana na mauzo ya mjengo husika, lakini pia kiasi cha fedha ambacho utapaswa kulipa kama sehemu ya kodi na masuala mengine. So hii imeelezwa kwamba kwa upande wao itakuwa ni losi. Jennifer Lopez pamoja na Ben Affleck wawili hawa walifunga ndoa rasmi mwaka 2022 na mpaka sasa ni miaka miwili tayari imekwisha kutimia tangu waishi kama mume na mke, licha kuwa imekwisha kuelezwa tangu muda wawili hawa hawako sawa na kila mmoja anataka kuzishika 50 zake. Unakipiga kusema hii hapa ni SnS Media Man.
Get in the know, come on and get